Kuna hadithi ambayo imekuwa ikipotoshwa kwa muda mrefu kwamba Afrika haikuwa na historia kabla ya wakoloni. Wazungu walidai kuwa Afrika ilikuwa bara tupu la ustaarabu la watu waliokuwa hawawezi kuunda falme, kuandika historia au kuendesha jamii zao kwa ustaarabu. Lakini ukweli ni kwamba dhana hii haikuwa chochote zaidi ya propaganda ya kikoloni, njia ya kuhalalisha utawala wao. Leo hebu tuivunje hoja hii ya upotoshaji na tuone historia ya kweli ya bara la Afrika kabla ya ukoloni. Wakati wa karne ya 19 na 20, waandishi na wasomi wa kikoloni waliandika vitabu wakidai kwamba Afrika ilikuwa bara lisilo na historia. Hata wanafalsafa maarufu wa Kijerumani Hegel aliwahi kusema kuwa Afrika haikuwa sehemu ya historia ya dunia. Maneno kama haya yalitumiwa kuonyesha kwamba Waafrika hawakuwa na michango yoyote ya maana kwa ustaarabu wa mwanadamu. Historia ya Afrika ilianza pale walipofika wakidai kuleta mwangaza wa ustaarabu. Lakini je, hii ilikuwa kweli au la hasha? Ukweli ni kwamba historia ya Afrika ni ya zamani mno na yenye utajiri mkubwa kuliko simulizi za kikoloni zilizopendeza kuonyesha. Bara hili ndiyo chimbuko la mwanadamu. Hapa ndipo walipoishi wanadamu wa kwanza kabisa. Lakini si hayo tu, kabla ya ukoloni, Afrika ilikuwa na falme na milki kubwa zilizo na mifumo thabiti ya kisiasa, kiuchumi, kielimu na kiteknolojia. Kulikuwa na falme kadhaa. Falme mojawapo ilikuwa ni falme ya Misri ya kale. Misri ya kale, moja ya ustaarabu mkubwa duniani, ilikuwa ndani ya Afrika. Hapa ndipo maandiko ya kwanza ya hierografi yaliandikwa. Tiba za upasuaji zilifanyika hapa, zilibuniwa na kalenda za kwanza za kisayansi zilitumika. Wamisri walijenga majengo ya ajabu kama piramidi za Giza ambazo mpaka leo zinashangaza wanadamu. Falme nyingine zilikuwa ni falme za Afrika Magharibi kama Ghana, Mali na Songhai. Katika Afrika Magharibi, milki za Ghana, Mali na Songhai zilistawi sana. Mansa Musa wa Mali anatajwa kuwa mtu tajiri zaidi kuwahi kuishi duniani. Chuo cha Timbuktu kilikuwa kitovu cha elimu kuwa kikiwakaribisha wasomi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Maelfu ya maandiko ya kale bado yapo hadi leo yakionyesha ujuzi wa hisabati, astronomia, sheria na fasihi. Miliki nyingine ilikuwa ni Ethiopia. Miliki ya Aksum na baadaye Ethiopia ilikuwa moja ya falme kongwe zaidi duniani. Ilikuwa na maandiko yake ya kifalme, sarafu zake na hata ilikubali Ukristo mapema zaidi ya Ulaya. Ethiopia ilijulikana kwa nguvu zake za kijeshi na utamaduni wa pekee uliochangia historia ya dunia. Falme nyingine ilikuwa ni falme ya Zimbabwe ya kale. Kusini mwa Afrika tunapata majengo ya mawe ya Great Zimbabwe. Haya yalikuwa makao makuu ya dola kubwa ya biashara iliyounganisha Afrika ya Kati na pwani ya bahari ya Hindi. Ni uthibitisho kuwa ustadi na usanifu na biashara iliyoendelea kabla ya ukoloni. Kwa hiyo madai ya kwamba Afrika haikuwa na historia kabla ya ukoloni si zaidi ya propaganda tu au upotoshaji, bali hii ilikuwa ni historia tajiri ya falme, elimu, teknolojia na ustaarabu wa hali ya juu. Wakoloni walitaka kuifuta historia hii ili kuhalalisha utawala wao, lakini sasa tunapoitazama Afrika tunapaswa kukumbuka kwamba bara lenye historia ndefu lililotoa mchango mkubwa wa dunia nzima.
Kwa hiyo ukisikia mtu akisema Afrika haikuwa na historia kabla ya ukoloni, mwambie ukweli. Historia ya Afrika ni ya kale kuliko unavyofikiria na bado inaendelea kuandikwa. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video hii